J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Another time, karibu kwenye Sport Info, zile stories zote za kimitandaoni tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Subscribe ili uwe number 1 wa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye TikTok, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo baadaye nitakupa vizuri habari zao, Mtanzania ambaye unapenda kupendeza kwa bei nafuu kabisa. Nafahamu leo picha kubwa ambayo imetrend mtandaoni ni kuhusu bango la matokeo ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kumchabanga mtani wake Simba Sports Club bao 5-1 kwenye dabi ya Kariakoo kupitia mchezo wa NBC Premier League ambapo ulichezwa Novemba 5, 2023 na Simba kupokea kichapo akiwa nyumbani kwake kwa bao 5-1. Tunakumbuka mabao ambayo ameshinda Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli mabao mawili, lakini pia Pacome Zouzoua. Ndio kitu ambacho kina trend hivi sasa, na bao la Simba likifungwa na Kibu Denis pekee. Lile bango kila mtu amelitafsiri vile ambavyo yeye anaona kwa upeo wake. Mashabiki wa Simba akisema kulikuwa kuna ulazima, mbona kama ni ushamba kwa Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wa Yanga wao wakifurahi, ni kumbukumbu nzuri sana. Najua hata wewe mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, kuna kitu ambacho likiwaza baada ya kuona bango hilo mapema sana leo. Dar es Salaam Young Africans waliliposti majira ya saa 12:30 za asubuhi, na tangu jana waliannounce kitu kikubwa sana kinakuja kesho. Weka chaji simu yako, kaa kwenye mtandao, full bundle data washa. 12:30 tuna kitu kikubwa. 12 tumeamka. Hii nadhani wameweka attention kwa mashabiki wa soka, vyombo vya habari pia. 12:30 wakaposti bango kubwa kabisa, kila mtu akatoa tafsiri yake. Sasa nimepita katika mitandao ya kijamii, watu mbalimbali, wana michezo maarufu, wana michezo mashuhuri, wachambuzi, mashabiki wa soka, lakini pia media personality mbalimbali, kufahamu nini kile ambacho wamekiandika kuhusu bango hili la Dar es Salaam Young Africans, nini ambacho wanakifikiria. Kuna comment hapa ambaye ameandika Shaffih Dauda. Huyu ni mchambuzi wa soka, mwanahabari mkongwe sana kwenye habari za michezo, anatoka Clouds Media Group, na kuna kitu ambacho amekiandika kinaweza kuwa funzo kwa vilabu vingine. Kwenye peji yake ya Instagram yeye ametuweka wazi na kutofautisha kidogo upeo wake na sisi vile ambavyo labda watu wengine tunafikiria kama Yanga kuliko na ulazima wa kuweka hilo bango. Yeye ameposti bango kwanza kwa picha mbili, picha ya Manchester City na picha ya Dar es Salaam Young Africans, hilo bango ambalo halifahamiki liko matokeo, liko maeneo gani, lakini kwenye comment unaweza kuniambia ni maeneo gani ambapo hilo bango linapatikana. Akasema kwamba sikumbuki ni lini nimekutana na lawama za kushuka kwa ubunifu pale Jangwani, kiwango kimejenga daraja. Kwenye bango kubwa ndani ya jiji la kibiashara iliposisiwa dabi bora Afrika, inalinganishwa goli 5 na kutambulishwa kwa mdhamini mpya. Walichokifanya Yanga ni kufunga goli na kusawazisha wenyewe kama wamebaki peke yao uwanjani. Ikishangilia kesho wanajikosoa, kisha linakuja bora zaidi na linalosifiwa leo. Pichani unaziona 5G, mimi nimeona sponsorship value, yani 7 in 1. Ametambulishwa mdhamini mpya ambaye amechagua kuweka kumbukumbu hii kwa kila anayepita hapo. Saifi Store. Angeweza kukaa peke yake kwa kuwa ndiye aliyefanikisha hili, lakini wamewekwa wote ili kuwapa thamani. Kitu kama hiko nakiona kushoto, City of Manchester. Kwenye bango kubwa anatambulishwa mchezaji mpya. Wananchi wao wamechagua kumbukumbu za ushindi na kumtambulisha mdhamini. Ukisoma kila unachokiona lazima utaona Saifi Store. Digala anasukuma kete yangu kwa mdogo wangu Ali Kamwe, Privadinho, Alwatan Abdulaziz. Nasubiri nani asukume upande mwingine kisha tufunge dau, nimtoe knockout asubuhi tu. Wakati unajifunza kuzoea na kujaribu kusahau, unatoneshwa uliposhonwa. Then akamalizia Digala. Nimeona hadi komenti ya Ali Kamwe vile ambavyo yeye amekuja kushukuru kutokana na kile ambacho amesifiwa kwenye ubunifu ambao Dar es Salaam Young Africans wameufanya.
Digala amesema tusitengeneze mazoea tu kwamba hiki kitu hakiwezekani. Tumeona wengi wakipost wakisema labda ni ushamba, lakini hapa yeye ametukumbusha kwamba kuna sponsorship ambayo imeingia. Tukiangalia kwa pembeni, ambao wamesponsor hilo bango kwa wao ni biashara, wametangazwa katika kitu ambacho kina display. Lazima ukipita macho yako ukitazama utawaona hawa ambao wameweka tangazo lao. Ni kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans wamefanya, lakini pia wanafaidika nacho. Maoni yako kwa upande wako ni yapi kuhusu hili bango ambalo Dar es Salaam Young Africans wameliweka na hivi sasa lina trend mitandaoni? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni yetu ya kike sasa hivi inatangaza ofa bomba kabisa. Usiogope vioo, fika katika saluni yetu ambayo inapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni. Kama uko feri unapanda gari za Tuangoma au Mkuranga, unashuka kituo kinaitwa Mikwambe Maliasili. Mkono wa kulia utaona jengo kubwa la J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo ndipo ambapo inapatikana saluni yetu. Kwa wadada, kwa mama, vijana ambao wanapenda kupendeza, basi leo hii karibia katika saluni ambayo inatoa huduma bora kabisa za kike kwa mitindo yote ya nywele. Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 tu. Wapi unaweza kupata huduma kama hii kwa bei nafuu? Lakini leo tuna bodrei kwa shilingi 3000 na kupaka simple makeup kwa shilingi 5000 tu za Kitanzania. Saluni yetu ina wahudumu wa kisasa ambao wana taaluma kwenye masuala ya urembo. Mbali na hapo, mazingira mazuri kabisa, muonekano mzuri, vifaa vya kisasa ambavyo vinasaidia kutoa huduma ya kisasa kwenye masuala ya urembo. Tembelea kwenye akaunti yetu ya Instagram ili uweze kuona picha za wateja wetu wakipendeza na wakifurahia huduma zetu kutoka kwa wahudumu wetu kupitia @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.